Countries in Africa,
Kuna manchi 54 Afrika
and I've been blessed to preach the gospel in all 54 of them.
na amebarikiwa kuhubiri Injili katika nchi 54.
Last year, when I was in Zambia,
Mwaka jana akiwa kule Zambia
I met Pastor Scott for the first time,
aliweza kukutana na Pastor Scott kwa mara ya kwanza,
and he's been helping some churches in Malawi.
na amekuwa akisaidia makanisa mengine kule Malawi.
So when we got back to the U.S.,
Wakati arudi Amerika,
we began to discuss what we're going to do this year.
waliongea pamoja waone kitu watafanya mwaka huu,
So he said, "Why don't you come to Malawi with me?"
na akamwambia, kwa nini usikuje Malawi pamoja na mimi?
So 3 weeks ago, we went to Malawi.
Kwa hivyo kwa wiki 3 zilizopita alikuwa Malawi, wakahubiri kwa makanisa huko,
We preached in some churches there. Then we went to Tanzania, and I know some pastors in Dar es Salaam, and we preached in some churches there.
na wakaenda Tanzania, na anajua wachungaji kadhaa kule Dar es Salaam, wakahubiri kwa makanisa mengi huko.
And then just last week, we came back to Kenya.
Na wiki jana tu wakakuja Kenya.
And when I got to Kenya, I stayed by Kapseret.
Wakati alifika Kenya, anaishi pale Kapseret,
But we had plans to go to Pokot.
lakini walikuwa wanataka kwenda Port Harcourt kule Nigeria.
You know Pokot?
Port Harcourt Nigeria.
Turkana and then Pokot.
Kule Turkana. Yes.
Near the Uganda border.
Uganda. Oh, Uganda Port Harcourt. Okay.
So we went there and we stayed for 1 week.
Walienda pale wakaa wiki moja,
And then just this week we came back to Eldoret.
na wiki jana tu wakarudi Eldoret.
We went into Uganda. And we went in Uganda while we were there, yeah.
Uganda tena ya.
So we're happy to be here this afternoon.
Kwa hivyo tumefurahi kuwa hapa hii jioni ya leo.
I'm in Eldoret until the 13th of May.
Hapo Eldoret mpaka tarehe 13 mwezi wa 5.
I have a wife and 4 children.
Ana mke na watoto 4.
I have 6 grandchildren.
Ako na wajukuu 6.
And I count Kenya as my second home.
Na huwa anahesabu Kenya kama nyumbani ya pili.
Wewe sogea mtoto, acha kusumbua.
And I met Pastor Eric
Na akakutana na mimi Pastor Eric
because of a solar system in my house.
kwa sababu ya mambo ya sola kwa nyumba yake.
There's one man that's a Muslim man,
Kuna mtu mmoja ambaye ni Muislamu na ako na hardware store.
and he owns a hardware store. And I was telling him I need some solar panels for my house.
Alimwambia nataka solar panel za nyumba.
So he said, "I know a man named Barasa."
Akamwambia najua jina mtu anaitwa Barasa.
And then after Pastor Eric came and we met, he said, "I'm a pastor also."
Wana liita Barasa kwa kazi hiyo. Baada ya kukutana na yeye nikamwambia pia mimi mchungaji.
So unfortunately, I couldn't be here except today.
Na kwa sababu hiyo angeweza kuwa hapo wakati huo, lakini mpaka leo.
Next Sunday, I'm in a place in Nairobi called Langata.
Oh, wiki ijayo atakuwa Nairobi kule Lang'ata.
The following Sunday, I'm in Malaba, by the Uganda border in Malaba.
Jumapili inayofuata atakuwa Malaba Uganda, karibu Uganda.
And then the week after that, we go back to U.S.
Na baada ya hiyo wiki watarudi Amerika.
So I'm very happy to be here today.
Na kwa hivyo amefurahi kuwa mahali hapa.
Pastor Scott, you may want to say a word, and then maybe when Pastor Scott says a word, I can share some scripture with you after that.
Asante. Kwa hiyo Pastor Scott pia aongee jambo, alafu yeye atashiriki neno pamoja na sisi.
Well, I'm married.
Ameoa,
We have two children.
ana watoto wawili.
I lost my son 5 years ago.
Alipoteza kijana yake miaka 5 iliyopita.
He was killed in a truck accident.
Alikufa kwa njia ya ajali.
Yesterday was his birthday.
Jana ilikuwa siku yake ya birthday, angesherehekea.
So the Lord has taken me through some troubled times,
Mungu anampitia katika hali ngumu ya maisha kama vile watu wengine.
just like all of us. And so one thing I've learned through that experience
Na sasa kitu kimoja amejifunza kupitia kwa hiyo matokeo, Mungu ni mwaminifu.
is God is faithful. Amen.
Amen.
Amen. And so we find God in troubled times.
Tunapata Mungu, tunapata Mungu katika hali ya shida.
The Bible says no man searches for God.
Kama hakuna yeyote ambaye atafuta Mungu,
But when we get in a troubled time of our life,
lakini tukiingia katika shida ya maisha yetu
we search for God
tunatafuta Mungu.
because we need help.
Kwa sababu tunataka msaada.
So I say that to say
Kwa hivyo nimesema kwamba
a lot of people know God up here,
watu wengi wanajua Mungu tu kwa akili,
but they don't know him here.
lakini hawamjui katika roho.
And so before I lost my son,
Kabla hajapotesha mwanawe,
I knew the Lord,
alijua neno
and I trusted him with my soul.
na alimwamini katika roho.
I knew I had eternal life.
Alijua alikuwa na maisha ya milele,
But to walk with him daily,
lakini kutembelea kila siku
I found I was doing my own thing.
alitambua kwamba kumbe bado hajakuwa bado.
And when I lost my son,
Wakati alipotesha mwanawe,
I realized I had no control.
alitambua kwamba kumbe hana Kujizuia, huwezi jizuia.
God's in control of everything.
Mungu ndiye ako na hali ya kuelekeza kwa kila kitu.
We never think we're going to lose our children.
Kila wakati kupotesha watoto wetu.